Bana, Deka ndo mchongo ambao unamkutanisha Billnass na mashabiki zake wote ambao wanaofuatilia mziki mzuri kutoka kwake. Ni project ambayo haijamaliza miezi kadhaa kutoka kwake akiwa amemshirikisha Marioo, lakini anaipromote kwa kiasi kikubwa sana, na hii imepelekea pia alivyokutana na shemeji yake mke wa Roma Mkatoliki kuweza kuandika ujumbe ambao kwa Roma pia ameupokea tofauti kidogo, na imekuwa kama vita ya maneno baina ya Roma Mkatoliki pamoja na Billnass kupitia ukurasa wa Instagram, wote wakitumia peji zao tofauti tofauti kufikisha ujumbe kwa namna ya kitofauti. Alikuwa ni Billnass ambaye alipost picha akiwa na mke wa Roma na kuisindikiza na caption, hivi shemeji anaruhusiwa kudeka kwa shemeji yake? Alafu akaweka hashtag deka ukiwa na mimi tu, alafu akamtag Mrs Roma. Baadhi ya mastaa walidondoka kwenye comment, uwanja wa comment wa post hiyo hapo ya Billnass na kuacha comment zao nyingi sana, wengi wakimtagi Roma aje kushuhudia hiki ambacho anakifanya Billnass. Wengi walikuwa wakiandika watoto wanakuchezea sharubu, hem rudi Tanzania uje kuwanyoosha. So Roma yeye pia hakukaa nyuma au hakubaki nyuma kuweza kulijibu hili ambalo alifanya Billnass, na yeye pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kupost picha akiwa na Nandy na kuisindikiza na ujumbe mrefu ambao ulienda tofauti kidogo, ulikuwa negative kwa Billnass. Aliandika naandika kwa uchungu na hisia kali sana. Huyu ni Roma, mdogo wangu mpare mwenzangu Nandy, kale ka kijana, akamtag Billnass, ni kanakupa stress tu, cheki unavonunanuna kila saa, nimechoka kuamua kesi kila siku, katakuzeesha kabla ya wakati wako mwaya, si ukateme tu. Roma bana. Lakini aliendelea kwa kuandika kama vipi amsha hata na yule mleimba naye acha lizame. Hapa alikuwa anamzungumzia Harmonize, na kama unafahamu Harmonize na Nandy wameachia ngoma mpya akiwa ni Harmonize ameshirikishwa na Nandy, inafahamika kama Acha Lizame. So ameamua pia kupita na Harmonize humu humu, endelea kumkera Billnass. Kama unafahamu pia Idris amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa comments nyingi sana kwa Billnass mara baada ya wimbo huu hapa kutoka. So na Roma pia na yeye ameamua kutumia njia hii au engo hii hii pia ya kuzidi kumuumiza Billnass, lakini akaandika kwanza ngoma kali sana alafu mnaendana. Fam bofya linki kwenye bio ya Nandy usikilize muziki wake mpya, afu umshauri hapa akateme au asikateme kale ka kijana kababaifu. Hapa alikuwa anamzungumzia bado Billnass kwamba ni kijana mbabaifu kwa Nandy, na amekuwa ni mtu ambaye anamlizaliza, anamfanya Nandy ananuna na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii imekuja mara baada ya Billnass mwenyewe kutaja kuwa amechezea sharubu za kaka mkubwa, na hii ilitokana na post yake aliyopost kuhusiana na mke wa Roma, shemeji hawezi kudeka kwa shemeji na nini. So Roma na yeye aliweza kuenda mbali zaidi na kampost Nandy na kuandika ujumbe wake pia. Naamini pia utakuwa umemfikia Billnass kwa namna moja ama nyingine. Mtazamo wako ni upi kwenye hiki ambacho kinaendelea baina ya watu wawili Roma na Billnass? Niachie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV.